Klabu ya Simba imeendelea kuweka hadharani sajili zake ambazo zimekuwa zikifanya katika benchi la ufundi na wachezaji. Hivi karibuni walimtambulisha mchezaji wao Essomba Onana, lakini leo wameendelea kusajili katika benchi la ufundi. Kocha magolikipa ni Daniel Cadena. Klabu ya Simba ametoa taarifa hiyo, lakini pia wamemtambulisha kocha wa viungo Corneli Hategekimana kupitia katika ukurasa huo wa Instagram. Lakini pia msemaji wao Ahmed Ali yeye ametoa taarifa juu ya sajili zinazoendelea katika klabu hiyo.
Huyu Daniel Cadena naweza nikasema kwamba hajatumika vizuri. Ni kocha mwenye wasifu mkubwa, ni kocha mwenye uwezo mkubwa, ni kocha wa kiwango cha hali ya juu sana, lakini hajapata kutumika vizuri na ndio maana hajulikani vizuri, lakini nikuhakikishie tu kwamba ni kocha mwenye uwezo wa kitofauti sana. Ni kocha mwenye uwezo wa hali ya juu. Bahati mbaya sana alikuwa hajapata platform nzuri ya kuonesha uwezo wake. Kwanza ni kocha mwenye leseni A ya UEFA, yani leseni A ya coaching Bwana Daniel Cadena anayo. Hiyo peke yake inakuonesha huyu mtu sio wa dunia hii ya tatu, ni mtu wa dunia ya kwanza huko. Lakini huyu Cadena ni kocha ambaye amepita vilabu vingi, amepita Betis Deportivo ya Hispania, sio Deportivo ya maeneo mengine. Amepita katika vilabu vingi na ameshughulika na program nyingi za vijana pamoja na senior team. Ni kocha ambaye amekamilika sana. Mimi baada ya kusoma wasifu wake nikasema, Tanzania tuna kocha mwenye wasifu mkubwa namna hii. Nikasikitika sana. Nikasikitika kwa sababu hajapata nafasi nzuri ya kuonesha ubora wake. Acha nikupe sifa zake. Anaitwa Daniel Cadena Ledesma. Amezaliwa Mallorca, Ufaransa. Mtu akizaliwa Mallorca, Ufaransa, yani Hispania, huyo mtu ni wa mpira wa miguu. Ni kama mtu akizaliwa Kigoma, Tanzania, ama akizaliwa Morogoro. Yaani huyo mpira ni maisha yake.
Amezaliwa mpira ulipo.
Mpira ulipo ndiko bwana Daniel Cadena amezaliwa. Kwa peke yake tu huyu ana ile damu ya football. Yes. Baada ya kuwa na damu ya football akaenda kusoma. Amesoma UEFA A license. Ndio maana nimekwambia huyu sio kocha wa dunia ya tatu, ni kocha wa dunia ya kwanza. Ana UEFA A, yani huyu anaweza akafundisha Manchester, huyu anaweza akafundisha Barcelona, huyu anaweza akafundisha Villarreal kwa sababu elimu ipo Daniel Cadena. Lakini huyu Daniel Cadena vitu ambavyo vimetuvutia, unamwona hapa amefundisha Sevilla under nini, Sevilla Youth goalkeeping coach. Amefundisha ni goalkeeping coach youth. Amefundisha Al Hilal under 17. Amefundisha Betis Deportivo akiwa kama scout goalkeeping. Sasa kwa nini sisi tumevutiwa na hizi sifa zake?
Twende hapo kwenye sababu.
Kwanza amedili sana na vijana. Simba tuna huo mwelekeo. Simba tuna magolikipa vijana, tuna Ali Salim, tuna Ahmed Feruz, alafu tuna Konki lao Aishi Manula. Sasa hawa vijana wote lazima wapate mtu ambaye anaweza kuishi nao kama baba, mtu ambaye anaweza akawalea na akawafundisha. Lakini tuna golikipa mkubwa sana, tunamtoa dunia ya mbali, anakuja hapa kuungana na Simba Sports Club. Lazima upate akutane na kocha mwenye wasifu mkubwa ili aweze kufundishwa na kuelewa. Ndio maana tumevutiwa na Daniel Cadena na mimi niseme tu ya kwamba huyu atakwenda kuitengeneza ile safu yetu ya goalkeeping kuendelea kuwa bora zaidi. Just imagine tuna Ali Salim pale tayari ameshakuwa bora, unakuja kumwongezea na utaalamu kutoka Mallorca, Huyu mtu atakuwa ni hatari kiasi gani? Una Aishi Manula, East Africa 1, unakuja kumwongezea na mtaalam kama huyu kutoka Spain. Huyo Manula atakuwa ni wa aina gani? Alafu tuna jitu kutoka dunia mbali tunamleta pale Simba Sports Club, anakutana na kocha mwenye UEFA license A. Sasa hiyo experience ya mwaka mmoja ya hapa Tanzania ni advantage sana kwetu. Unajua kumchukua mtu kutoka Spain moja kwa moja kumleta hapa Tanzania, kunakuwa kuna ile transition period ya kuanza kuzoea mazingira na vitu kama hivi. Lakini huu mwaka mmoja aliokaa, tena alikuwa anakaa Chamazi, ukimleta Masaki atafanya kazi vizuri sana huyu. Sasa huyu ile experience ya mwaka mmoja ambayo ameshaipata hapa Tanzania, na tunawashukuru sana Azam FC kusema kweli. Walikuwa na jicho la kuona mbali kumleta mtaalam kama huyu. Wamekuwa na jicho zuri. Changamoto ni kwenye matumizi tu. Unajua unaweza ukanunua nguo nzuri ukavaa usipendeze. Sasa huyu mwalimu tumemleta hapa, tumemchukua kutoka Azam FC, atakuja kung'ara sana yeye binafsi, lakini atakuja kung'ara na vijana wake ambao anawafundisha. Aishi Manula. Aishi Manula hata akae nje miaka 5, siku akirudi golini tu uwezo wake. Sababu Aishi Manula ameumbwa kudaka na ameumbwa kudakia Simba. Kwa hiyo hata akikaa nje kwa muda gani, Aishi Manula ataweza kufanya vizuri. Kwa nini tumeleta kipa kutoka dunia mbali? Kwa sababu kwanza tunahitaji kumchallenge Aish, asikae kizembe, lazima apambane. Lakini kwa nini vile vile? Kwa sababu tuna mashindano mengi ambayo yote tunahitaji kufanya vizuri. Tuna Super League. Super League lazima golini una Aishi Manula, pembeni una kipa mwingine kutoka dunia mbali, kuna Ali Salim. Unakwenda kwenye Champions League, golini kuna kipa kutoka dunia mbali, pembeni kuna Aishi Manula, kuna Ali Salim. Yani lazima uwe umejitosheleza. Na msimu ujao Simba tumedhamiria iwe jua iwe mvua, malengo yetu yatimie. Ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports, nusu finali ya ligi mabingwa barani Afrika.
Na maandalizi yenu unaona yanaenda kuakisi kile ambacho mnakitaraji
Yes, maandalizi ambayo tunakwenda kuyafanya Uturuki ni yana reflect moja kwa moja dhamira ambayo tumejiandaa nayo, mipango ambayo tuko nayo, na tunaamini aina ya usajili ambao tumeufanya, no one can stop reggae.
kabisa.
Kabisa kabisa. Yes. Kwa asilimia kubwa usajili umemalizika. Bado mchezaji mmoja ndo kidogo tulikuwa tunavutana na timu kutoka Ulaya, walikuwa hawataki kumwachia, lakini kwa asilimia kubwa ninapozungumza na wewe hapa, viongozi wengi wa Simba hawako Tanzania, wamezagaa huko, wengine wako Mexico, wengine wako Argentina, wengine wako Spain, wengine yani wamekwenda kuzungumza na vilabu vya huko kwa ajili ya kumalizana na huyo mchezaji, lakini wengine wote tumeshamaliza. Kesho Ijumaa saa 7 kamili mchana tunafyatua kitu kisichokuwa cha kawaida.
Nini mtazamo wako kuhusiana na hilo?